Kamati kuu ilijadili vile vile utendaji wa serikali ya awamu ya tano, na kamati kuu kwa kutambua uzito wa tamko la mkakati inayokusudia kuutoa kwa taifa imeita baraza kuu la chama, na kama mnavyofahamu baraza kuu la chama lina wajumbe zaidi ya 400, na tumealika wabunge wote wa chama nchi nzima, wenye viti wa halmashauri zote za chama nchi nzima, wagombea wa nafasi mbalimbali ambao watapata mialiko maalum. Na baraza kuu hili litafanyika Mwanza, likitanguliwa na vikao vya secretariat, vikao vya kamati mbalimbali za makundi mbalimbali ikiwemo kamati kuu, lakini hatimaye baraza kuu litakaa tarehe 13 mwezi huu mkoani Mwanza, ambapo tamko rasmi la chama kuhusiana na mpango wa kwenda mwaka 2020, namna ambavyo chama kitajibadilisha kuendesha siasa za kudai haki na sio kuomba haki, zitakavyoweza kujidhihirisha bila woga wowote. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie tu kwa kusema kwamba kwa namna ambavyo serikali ya awamu ya tano imetupeleka na kwa namna ambavyo sisi kama sehemu kuu ya vyama vya upinzani nchini tumebehave kwa kuwa wapole, tunaiona serikali hii haiheshimu demokrasia, haiheshimu mawazo ya watu wengine. Watawala wetu wamekuwa ni watu ambao sasa wanafikiri wana nguvu za kimungu katika kufanya maamuzi ambayo hayafuati katiba, hayafuati sheria, hayafuati kanuni, wala hayafuati ustaarabu. Uhuni uliofanyika kuhusiana na meya wa Dar es Salaam, meya wa Ilala, meya wa Kinondoni, huwezi kuamini kwamba viongozi wa serikali wanaona. Rais Magufuli anaona, waziri mkuu anaona, mawaziri wanaona, na wanafumbia macho mambo haya. Yako kwenye headlines za magazeti kwa miezi. Hakuna sababu yoyote ya sisi kutokuamini kwamba viongozi wakuu wa serikali ndio wanaotoa maagizo hayo, kwa sababu wangekuwa hawatoi maagizo hayo, kwa vyovyote wangeingilia kati kwamba kinachofanyika ni kinyume na misingi ya demokrasia. Sasa kwa sababu uhalali wetu wa kuliongoza Dar es Salaam sio mapenzi ya Mbowe, ila ni mapenzi ya wananchi walio wengi wa mkoa huu wa Dar es Salaam, tunapenda kusema kwamba woga kwetu ni mwiko, na wala kauli ya amani amani wakati haki haitendeki, tunapenda kuiambia serikali na hata vyombo vya dola ambavyo pengine vimejiaminisha kwamba kutumia nguvu na silaha ndio njia ya kuleta amani katika taifa. Mimi nawaambia amani katika taifa hili itapatikana pale tutakapoheshimiana, haki itakapochukua nafasi yake, utawala wa sheria, kanuni na katiba utakapoheshimiwa, then automatically amani itakuwepo. Kwa hiyo hatutaomba tena kumpata meya wa Dar es Salaam, tutadai kumpata meya wa Dar es Salaam. Na serikali isifikiri au jiji wasifikiri watapanga wao tarehe ya kumchagua meya. Wamekuwa na utaratibu wa kutaka tarehe ya kumchagua meya kwa kutushtukizia masaa 24 kabla. Kanuni inadai siku 7. Tutataka tarehe ya kuchagua na siku hiyo atachaguliwa meya. Asipochaguliwa meya siku hiyo, tusilaumiane.